Nimekaa Dubai for 5 yrs. Ndio nikarudi Kenya. Wakati nilirudi sikupata kitu hata kimoja. Nikapata nyumba iko vacant na mtu mwenyewe ameshaingia mtu mwingine kwa hiyo nyumba, kwa juu iko nyumba yangu. Ndio sasa ninatafuta mtu mwenye ako serious na maisha, tuanze maisha na tusukume maisha. At least na mtu mwenye ako hard working, sio mtu akuja kunitegemea. Kwa juu hata mimi natafuta na yeye akuwa anatafuta, tusaidiane maisha na maisha isonge.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Vincent Orlando.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 34.
Uko na 34 yrs. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Ah, poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Vincent Orlando.
Unaitwa Vincent Orlando. Vincent, umetoka wapi?
Nimetoka Kisii County.
Wewe ni msee wa Kisii? Ehe, salamia hata nyumbani na lugha ya nyumbani.
Wakire.
Wanasemanga Bwakire. Alafu wanasema Bwakire mno.
Wakire buya.
Oh, Bwakire buya. Nimechukua Kiluhya nikacombine na Kikisii na ikakuja lugha moja. So bro, hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Dandora.
Wewe ni msee wa D. Ehe, uko na miaka ngapi?
Niko na 34.
Uko na 34 yrs. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox kwa sababu niliona nitapata mtu mzuri wa kupata kwa jumesa connect watu wengi. Sasa nikaona it is better nikuje nikutafute alafu niongeleze niweze kupata mtu mwenye ako sawa.
Ehe, uko single unataka mtu.
Niko single nataka mtu
Umekuwa single maybe for how long?
for 5 yrs.
5 yrs. 5 yrs bro bwana, hapo Dandora hujaona tu karembo kanapita ukafanya asks.
Ah, wanakuanga wengi lakini hakuna mtu mwenye anakuanga serious. Wengine wanakuanga ni wakora wakora hivi.
Oh, watu ni wengi lakini kupata ule mtu serious ndio shida.
Ah, ndio shida.
Haya, Dandora wanafanyanga nini?
Nafanya kazi ya engineering.
Wewe ni engineer? Ehe, engineer by profession, Engineer Vincent.
Yes.
Sasa bro, fanya hivi, do you have maybe a kid?
I don't have.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asirepeat the same same mistake.
Ah, ile kitu ilifanyika, nilitoka nikaenda nje kikazi, kurudi kutoka kazi nikakuja nikapata kwa juu nilikaa nje for 5 yrs. Kurudi nikapata ameshaondoka. Sasa kutoka hiyo wakati mpaka saizi sijawahi kupata mtu mwenye ako very serious. Napatanga majokers tu. Sasa ndio niliamua nikuje kwa show nipate mtu mwenye ako clear na ako right kukuja kukaa kuanza maisha. Hiyo ndio kitu ilifanya mimi nikuje kukutafuta huku.
So unasema ulikuwa umeenda kazi
Nilikuwa nimeenda kazi nje.
nje ya nchi saidi wapi maybe?
Nje ya nje. Nimekaa Dubai for 5 yrs. Ndio nikarudi Kenya. Nikapata mambo ilikuwa ikaenda mbaya, ikaharibika vile mambo iliharibika. Ndio sasa nimerudi tena natafuta mtu mwenye ako serious na maisha, tuanze maisha na tusukume maisha.
So unasema ulienda Dubai kazi.
Nimeenda Dubai kazi.
Haya, ulikuwa umemuoa ama mlikuwa mna date?
Tulikuwa tumekaa na yeye for one year, alafu kwa bahati mbaya nikapata kazi nikaenda nje.
So haya, venye ulikuwa Dubai mlikuwa mna communicate ama?
Tulicommunicate mara ya kwanza kwanza, communication ikakuja ikakatika. Sasa wakati nimesaa rudi communication nikajaribu kufuata, nikafuata mpaka kwao, ikasindikana. Baadaye ndio nikarudi, nimekuja nimekaa. Sasa vile nimekaa ndio nimeona kwa internet, nikajaribu kuangalia, nikaona hii group yako iko sawa, nikuje nikujoin. Mimi ndashapata mtu mwenye ako clear na mwenye ako serious kuenda kuanza maisha.
So unasema ulikuwa Dubai na communication ile katikanga. Haya, alikuwa anakaa na uko ushago ama hapa Nairobi ukienda Dubai?
Dubai nilitokea hapa Nairobi.
Haya, yeye sasa huyo mwenye huyo your ex yani sasa ulimwacha nyumbani hapa ama hapa Nairobi?
Hapa tu Nairobi. Na nilimwacha tu hapa Nairobi.
Kwa nyumba yako na vitu?
Kwa nyumba yangu. Na kila kitu.
Haya, venye alienda ukirudi ulizipata ama alienda nazo?
Wakati nilirudi sikupata kitu hata kimoja. Nikapata nyumba iko vacant na mtu mwenyewe ameshaingia mtu mwingine kwa hiyo nyumba, kwa juu iko nyumba yangu.
Oh, haikuwa nyumba yako.
Sasa fanya hivi Vincent, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje.
Nataka demu mwenye ako na tuseme age, demu mwenye ako na kuanzia 20, 23 to 30 years. At least na mtu mwenye ako hard working, sio mtu akuja kunitegemea. Kwa juu hata mimi natafuta na yeye akuwa anatafuta, tusaidiane maisha na maisha isonge.
Unasema unataka from 20
From 23.
From 23 to 30 akuwe mtu anang'ang'ana, juu pia unang'ang'ana, msaidie kimaisha. Haya, qualifications zingine maybe?
Hapo sioni, bora asiwe Kikuyu, lakini hizi kabila zingine zote ni sawa.
Utake Mwagekoyo?
Sitaki mtu wa nyumba.
Guys maze, nasikia venye Vincent anasema kama uko hapo nje unataka ni connect na Vincent, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Vincent ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Nawatakia mazuri. Kwa hizi hata hii nini yenu nimeona iko sawa. Muendelee kwa hii kazi yenye mnafanya, ni kazi mzuri, kwa sababu watu wengine wameshapata maisha kutoka hapa kwenu.
Haya, huyu ex alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Lilian.
Alikuwa anaitwa Lilian. Ambia Lilian jambo la moja tukimalizia, anza na Lilian. Anaweza kuwa ana watch by the way, juu unasema ulijaribu kumfuata au kumpata. Anaweza kuwa ana watch.
Sina kitu kingine nitaweza kumwambia, kwa juu alifanya hasira yangu ikaenda juu, lakini sasa hasira yangu imesharudi chini. Niko willing kutafuta mtu mwingine mwenye ako serious, tuanze na yeye maisha.
So guys, maze, mnasikia venye Vincent anasema.